Katika Dira ya Magwiji, chaguzi za mashinani za chama cha UDA ziliendelea leo huku wawaniaji wakimenyana katika awamu ya pili ya chaguzi hizo katika kaunti tano. Chama tawala kilitumia mfumo wa kielektroniki na ule wa kawaida katika chaguzi hizo ili kuepusha uwezekano wowote wa visa vya udanganyifu. Mwanahabari wetu Wycliffe Okech anaarifu zaidi.
Awamu ya kwanza ya chaguzi za mashinani ya chama cha UDA zilizokumbwa na changamoto ziliendelea leo katika kaunti za Homa Bay, Busia, Pokot Magharibi, Narok na Nairobi. Katika kaunti ya Homa Bay, wajumbe 20 waliochaguliwa wakati wa kiwango cha kwanza zaidi ya majuma mawili yaliyopita walikutana tena katika kinyang'anyiro cha ngazi ya wadi ambako uchaguzi huo uliandaliwa kutumia mfumo wa kielektroniki na ule wa kawaida.
There are a little bit of issues where there is a mix of names where the people whose names has appeared for certain posts, these are not posts they applied for, but their names appear elsewhere.
The mix-up we were talking about is not even a mix-up. Because the UDA party believes in democracy, most of the positions, and I think people are receiving messages, people have been elected unopposed. So we are only having a few contested positions, even from the way you have seen us here. So most of us were elected unopposed, and we are proceeding to the next level in 2 weeks' time. That will be the constituency, then we'll move to the county.
Maafisa na wajumbe wa chama tawala cha UDA walisifu zoezi hilo.
Chama cha UDA kimeonyesha nia ya kufanya kazi na eneo letu pamoja na viongozi wetu pamoja na wananchi katika eneo letu. Natuma risala za pongezi kwa wote ambao wamepata nafasi kaunti ya Homa Bay mzima pamoja na kaunti nyingine, ili tuonyeshe taifa hili kwamba hakuna ngome ya mtu, hakuna ngome ya mtu. Kwa hivyo wakati huu wa Kenya watakuwa katika chama chochote kile wanataka.
We are one people, and we may have differences in politics, but after politics you go back, you stay in your family or in your community. I'm happy with the people of Kibiri, I'm happy with the people of Rachuonyo, I'm happy with the people of Homa Bay, because since we started this exercise, no one has interfered with one another.
A time has come when President William Ruto has donated to us his own political party, UDA, for people who have been blocked from getting elected year in, year out, to get an opportunity to compete at par with those who have been the single party in Luoland ODM.
Kiwango kijacho cha zoezi hilo kitaandaliwa katika ngazi ya kaunti ndogo katika tarehe zitakazotangazwa kwa waniaji watarajiwa na viongozi wa chama hicho. Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Homa Bay, mimi ni Wycliffe.